إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya rihlatun ila dari al-akhirah, safari ya kuelekea nyumba ya akhira. Wujubu al-imani bil yawmi al-akhir, ulazima wa kuiamini siku ya mwisho. Kuamini siku ya mwisho ni jambo la lazima kwa mwanadamu. Itikadi hii ina umuhimu sana katika maisha ya muumini, na kuamini siku ya mwisho kunazalisha istiqamatul fardi wa salahihi. Mtu mmoja, kila mtu binafsi yake, mmoja mmoja katika jamii anatengenea na anakuwa ni mtu ambaye mwenye kuleta mambo mazuri katika jamii kwa sababu ya kuiamini siku ya Kiyama. Na ndiyo maana tunaiona Qur'an imeshughulika sana kuitaja imani ya siku ya mwisho, kama ambavyo imeshughulika sana Qur'ani juu ya kuonyesha umuhimu wa kumwamini Allah. Imani ya kumwamini Allah imekuwa ikitajwa pamoja nayo imani ya kuiamini siku ya mwisho. Imani ya kuamini mambo mawili haya, unakuta ni mambo mawili yanatajwa sambamba katika sehemu nyingi ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kuamini siku ya mwisho ni jambo moja muhimu. Allahu Azza wa Jal amekuwa akiitaja siku hiyo ya mwisho katika sura nyingi sana na aya nyingi kweli kweli. Wakati mwingine anakisifu hasa kiyama chenyewe na hiyo siku ya mwisho namna gani itavyotokezea, akieleza fafanuzi za hiyo siku. Kwa mfano katika Suratul Haqa aya ya 13 mpaka ya 18 aliposema fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, litakapopulizwa parapanda mpulizo mmoja tu, malaika yule atalipuliza lile baragumu mpulizo uliokuwa sio wa kawaida, dunia nzima sauti hiyo itasikika. Wahumilatil ardu waljibal fadukkata dakkatan wahida, ardhi na milima vyote vikaondolewa na vikavunjwa mvunjo mmoja tu. Leo ardhi tunaiona iko imara, milima iko imara, lakini Allah azza wa jalla ataivunja milima hii mvunjo mmoja tu kwa sababu ya kusimama siku hiyo. Ukelele utakuwa sio wa kawaida, sauti kubwa itaenea katika dunia. Leo tumeghafilika ndugu zangu wa Kiislamu kwamba kuna siku inakuja. Fa yauma idhin waqa'atil waqi'a, basi siku hiyo ilo tukio litakuwa limetokea, tukio liloahidiwa la kusimama kiyama, mwisho wa dunia. Tukio hili litasimama na litakuwa limetokezea. Allah aturuzuku yaqin ya kuamini hii siku na kujiandaa nayo. Wanshaqqati samaa fahiya yawmaidhin wahiya, na mbingu zitapasuka siku hiyo, mbingu zitakuwa dhaifu mno, uimara wake wote utapotea kwa sababu kiyama kimesimama. Walmalaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya, na malaika watakuwa wako pembezoni mwa mbingu na arshi ya Mola wako itabebwa siku hiyo na malaika wanane wataibeba juu yao, manake wataibeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wanane wataibeba arshi ya Allahu jalla wa ala. Siku nzito, siku ya kutisha, inavyotakiwa kwetu sisi tunapozisoma ayat kama hizi tuitume akili yetu katika kutafakari Kuathirika na kuzingatia, si matokeo ya kawaida. Yaumaidhin turaduna la takhfa minkum khafia, siku hiyo mutaorodheshwa mbele ya Allah, mupelekwe mmoja mmoja na amali zenu zikapelekwe mbele ya Allah, hakuna kitu kitachofichika kutoka kwenu chochote. Leo mahakama tu ya dunia inatisha, maiti anamhukumu maiti mwenziwe. Leo viumbe tu tunawaona wakutisha, wameumbwa na Allah azza wa jalla, walikuwa hawapo, akina simba na wengineo. Sasa je, muumba wa vitisho vyote, viumbe wote hawa akakusimamishe mbele yake, itakuwa ni siku moja inatisha kiasi gani? Kwa ni siku moja kubwa sana. Allah azza wa jalla amekuwa akiitaja kwenye Qur'an katika kuielezea matokeo yake, fafanuzi za hiyo siku zitakuwaje. Wakati mwingine unakuta anathibitisha ujaji wa hiyo siku kwenye Qur'an bila kutaja kwamba nini kitatokezea. Wakati mwingine anathibitisha tu kwamba ni siku ya haki na lazima itatokezea, wala hakuna shaka ya kutokezea kwake. Allah azza wa jalla ameeleza haya mambo ndani ya Qur'an. Sasa Qur'an imekuja thibitisha kiyama katika namna tofauti tofauti. Wakati mwingine inaeleza kwa kutaja sasa kiyama chenyewe kitatokezea vipi. Wakati mwingine Qur'an inataja ule uhakika wa kwamba hiyo siku itatokezea. Kwa mfano katika Suratul Hajj aya 6 mpaka ya 7 Allah anasema dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, hayo ni kwa sababu Allah ndiye haki, yeye Mola wa haki, kuwepo kwake ni haki, kuwa yeye ni mmoja pia ni haki. Wa annahu yuhyi almauta, na kwamba yeye anahuisha wafu. Hawa wafu wote anayehuisha ni yeye, kwa sababu kawaanzisha yeye, walikuwa hawapo hata. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, na kwamba yeye juu ya kila kitu ni mweza, analolitaka analiweza, jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala, hashindwi na jambo. Kisha akasema nini? Wa anna saata atiyatun la raiba fiha, na kwamba hakika kiyama kinakuja, hakuna shaka ndani yake. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, na kwamba hakika Allah atawafufua walioko makaburini. Kwa hiyo kutia shaka hiyo ni dosari katika imani. Allah anazungumza kwamba kiyama ni haki na kinakuja, yeye ni haki na kiyama ni haki. Hapo kaonyesha mambo mawili ndugu zangu katika hizi ayat, kwamba yeye mwenyewe ni nani? Haki, na kiyama ni nini? Haki. Hiyo inatukumbusha aina mbili za iman, al-imanu billah wal-imanu bil yawmi al-akhir. Imeashiriwa kumwamini Allah na kwamba yeye ni mmoja na ni Mola wa haki na hakika yupo, iliposema dhalika bi anna Allaha huwa al-haq, na ikathibitishwa imani ya kuamini siku ya mwisho aliposema wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Jamani, ukichunguza kwenye Qur'ani na hadithi, mara nyingi kuamini mawili haya, mambo mawili haya, basi imani ya kuamini haya mambo mawili inatajwa pamoja. Hata katika hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho akirimu mgeni wake. Anayemwamini Allah azza wa jalla na siku ya mwisho faliyaqul khairan au liyasmut, atamkia khairi au anyamaze kimya. Kwa hiyo unakuta kuamini siku ya kiyama ni jambo moja linalotiliwa mkazo na msisitizo sana kabisa ndani ya Qur'an na katika hadithi vile vile. Ndio nasikuta hizo aya zinasema hiyo ni kwa sababu Allah ni nani? Haki, na kwamba Allah anafufua wafu, na kwamba kiyama kinakuja hakuna shaka ndani yake, na kwamba Allah atawafufua na kuwatoa walio makaburini, watakuja juu. Tutafishwa alafu tutafufuliwa. Ukija katika Suratu Taghabun aya 7, Allah anakieleza kiyama pia, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu, walijidai makafiri kwamba hawatofufuliwa. Qul bala wa rabbi, waambie bala, kwa nini msifufuliwe? Wa rabbi, naapa kwa jina la Mola wangu, latub'athun, wallahi mtafufuliwa, thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha wallahi mtaelezwa yote mlioyatenda. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Allah ni jambo jepesi.
Kwa ayati hizi tulizosoma katika Al-Hajj na At-Taghabun zinathibitisha kwamba kiyama ni haki, na tulizosoma katika Suratul Haqa zinaeleza wasfu wenyewe wa kiyama vipi kitakuwa. Ayati kama hizi ziko nyingi sana ndani ya Qur'an, kwa sababu kuamini siku ya mwisho ndo kunamfanya mwanadamu asali. Nguvu ya imani ya kuamini akhira ndo kunamfanya mwanadamu apokee amri za Allah. Jamani, kutenda amri za Allah na kuacha makatazo yake haitotosha elimu ya kujua kwamba hii ni amri na hili ni katazo. Elimu haitotosha. Nguvu za iman ndo zitakuwezesha kuitendea kazi amri unayoijua kwamba ni amri na kuliwacha katazo ambalo tayari ushalijua kwamba ni katazo. Ilmu sio nguvu ya kukusukuma katika utiifu. Iman ndani ya moyo ndio nguvu ya kumsukuma mtu. Na ndio maana somo hili kila Jumatatu tunalisomesha hapa baada al-maghrib, kwa lengo la kwamba vipi sisi tutakuwa na nguvu ya iman ndani ya nyoyo zetu, vipi hakika ya akhira itakuja ituwezeshe sisi kuwa ni watiifu, tutende amri, tuache makatazo. Kwa hiyo jambo la kumwamini Allah na siku ya mwisho ni mihimili miwili katika imani yetu, na ni mambo mawili yanatajwa sambamba katika Qur'ani na hadithi: al-imanu billah wal-imanu bil yawmil akhir. Kwa mfano katika Suratu Nisa ya 38 Allah anasema walladhina yunfiquna amwalahum riaa an-nas, na wale wanaotoa mali zao kwa nia ya kuwaonyesha watu. Wanatoa wakitoa sadaka, lakini kwa malengo waonyeshe watu. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wala hawamwamini Allah na siku ya mwisho. Hazijatajwa nguzo nyingine za imani hapo, zimetajwa nguzo mbili tu, kumwamini Allah na siku ya mwisho. Ndio tukasema mambo mawili haya mara nyingi unakuta yanatajwa sambamba kwenye hadithi, kwenye aya, kwa sababu ni vitu viwili muhimu sana mwanadamu katika moyo wake, na ndiyo mihimili miwili katika imani inayomsukuma mtu katika kutenda amri, kuacha makatazo. Wanaofanya riaa, ndugu zangu, ni kwa sababu ya udhaifu wa imani ya kumwamini Allah na siku ya mwisho. Wangeamini kisawasawa Allah anawaona, anawasikia, atawalipa, na kuna siku hiyo amali ya riaa itajulikanwa na Allah ataikataa, wangekuwa makini. Ni udhaifu wa kumwamini Allah na siku ya mwisho uliowafikisha pale. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina, na yule ambaye shaitani ndo atakuwa rafiki yake aliyeambatana naye, ni rafiki mbaya aliyoje kuambatana naye, huyo atamharibia mtu. Wakati gani shaitani kapata nguvu? Katajwa mwisho wa hii aya, ulipopatikana udhaifu wa kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Usije ukasema mimi Muislamu naamini siku ya mwisho. Kuamini kiujumla sote tunaamini, lakini ukamilifu wa iman, zile nguvu za iman kuamini siku ya mwisho, hizo ndio hasa tunakusudia sisi hapa, ambayo nguvu hiyo inaitwa al-yaqin. Kuamini amini hatujakusudia hivyo sisi. Sisi tunataka kusoma somo letu hili tupate al-yaqin, kama alivyosema Allah, wa bil akhirati hum yuqinun, waumini wa kweli ni wale ambao akhira wana hakika nayo yaqin. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, hao wako juu ya uongofu uliotoka kwa Mola wao na hao ndio watakaofanikiwa. Kwa hiyo ukiangalia hiyo aya unakuta kwamba Allah azza wa jalla anahitaja imani ya kuamini siku ya mwisho. Aya tumeisoma 38 katika Nisa. Lakini si tu aya hiyo, ukija hata aya 59 katika sura Nisa inataja nguzo mbili hizi za imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Allah na mtume na mumtii mtume sallallahu alaihi wasallam na wenye kusimamia mambo yenu nyinyi enyi Waislamu, miongoni mwa ulama na umara, wanavyuoni na viongozi. Fa in tanaza'tum fi shay, kama mtazozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkizozana katika jambo lolote lirejesheni kwa Allah na mtume wake, lirejesheni kwenye Qur'ani na Sunna, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Zimetajwa imani za aina mbili hapo, nguzo mbili za imani, kumwamini Allah na siku ya mwisho. Ndio imani hizi mara nyingi zinatajwa sambamba, nguzo mbili hizi, kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, hilo jambo ni bora zaidi kulirejesha kila lilokutieni kwenye mzozo, mkalirejesha kwenye kitabu na sunna. Jambo hilo ni bora zaidi, wa ahsanu ta'wila, na ndio marejeo bora. Huko mwisho wa mambo utakuwa mzuri kwa sababu mmerejea kwenye Qur'ani na Sunna. Lakini jamani, watu watakuwa na nguvu gani za kurejea kwenye Qur'ani na Sunna katika mizozo yao na katika kila jambo lao? Wakataka Qur'ani na Sunna imewaongoza vipi ili wafate mwongozo wa mawili hayo pale watakapomwamini Allah na siku ya mwisho. Kwa hiyo kumbe imani ya kumwamini Allah na siku ya mwisho Ni vitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kiujumla, ndugu zangu wa Kiislamu, kuiamini siku ya mwisho baada ya kumwamini Allah ndio kichwa cha kila aqida na ni msingi wa kila iman. Na kwa sababu ya nguvu mbili hizi, imani ya kumwamini Allah na siku ya mwisho, ndio istiqama ya mwanadamu inapopatikana, akawa mwanadamu alionyoka, anafata amri, anaacha makatazo, tabia yake imetengenea. Hata mtu ukimwona ana tabia nzuri, lazima awe na nguvu za kumwamini Mungu na siku ya mwisho. Jamani, ajinyime yeye wenzio apate. Ni nguvu ya kuamini siku ya mwisho kwamba pana malipo, sijapoteza mimi, nikitoa nitakuwa nimepata zaidi. Wayutimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kwa sababu gani kina Saidina Ali wakalisha chakula watu wakajinyima wao, pamoja na kwamba walikuwa ndani ya siyam, tena wakamlisha maskini na yatima na mateka ambaye hata sio Muislamu, kwa sababu anaiogopa siku, wanaiamini, wanataka manufaa ya siku hiyo. Mwanadamu hana tabia kujinyima yeye, ila kuna kitu chengine anataka akipate kizuri zaidi. Kwa hiyo unajinyima duniani kwa lengo uvune akhera. Tabia inanyoka, itatengenea tabia ya mwanadamu. Haki za mume zitapatikana, haki za mke zitapatikana, za mzee zitapatikana, za jirani zitapatikana, endapo imani ya siku ya mwisho itapatikana. Wa bidunihi falinsan makhluqun la khaira fihi la li nafsihi wala li ghairihi wa huwa sharrun kulluh. Bila kuamini siku ya mwisho na kumwamini Allah, basi mwanadamu huwa ni kiumbe hana kheri yoyote, bali anakuwa ni shari. Nafsi yake ataidhuru kwa mabaya, atamdhuru mwingine kabisa, atakuwa si mwanadamu mwenye kuaminika. Nafsi za walimwengu hazitotulia kwake, hakuna amana ataichunga huyu. Nafsi zitakosa utulivu kwa kuwepo kwake, kwa sababu atakuwa ni jambazi, dhalim, mkorofi, kwa sababu tu imetetereka na kudhoofika imani yake ya kuamini akhira. Kwa hiyo kumbe misingi ya kheri na chemchemu za furaha na faida na wanadamu kuishi kama ni wanadamu ni kwa sababu ya kuiamini siku ya mwisho baada ya kumwamini Allah azza wa jal. Nguzo hizi mbili za imani ni muhimu, zote sita muhimu, lakini hizi mbili zinatajwa sambamba pamoja mara nyingi kwa sababu inavyotakiwa mtu aiamini siku ya mwisho. Sasa kujiandaa nayo ndio akili. Ukishaiamini ukajiandaa nayo, na kujiandaa mwanadamu asijidanganye. Al-Imamu Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi anasema inamlazimu kila asiyejua mauti atamjia lini, na bila shaka kila mwanadamu ndo hajui hivyo. Kila ambaye hajui mauti atamjia siku gani, basi mtu huyu inampasa ajiandae na mauti na siku hiyo ya akhira, kwa sababu hajui lini atakufa. Wala asijidanganye mtu kwa ujana na afya, kwani wengi wanaokufa, wachache wanaokufa ni wazee, yani wanaofika uzeeni ni wachache, na wengi wanaokufa ni vijana, na ndiyo maana si aghlabu watu kufika katika uzee mkubwa. Maneno ya Ibn al-Jauzi hayo. Anasema basi hadharini na maasi, mwisho wake ni mbaya. Maasi mangapi yameendelea kumporomosha mtenda wa maasi hayo, yakamfikisha pabaya kabisa na katika hali ya majuto, na ikawa wakati ushampita nyuma hakurejeleki tena. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanadamu awe makini sana, jiandae na siku ya mwisho. Na siku ya mwisho imegawika katika namna mbili. Kuna siku ya mwisho inayomhusu kila mtu binafsi yake, nayo ni yale mauti yake. Siku ukifa wewe ndio siku yako ya mwisho ile. Halafu kuna hiyo siku ya mwisho hasa tunayoilenga kuizungumza katika maudhui yetu hii, nayo ni ile al-yaumul akhir, ambayo itakuwa ni siku ya mwisho ya dunia nzima, na hapo itakuwa tena dunia imemalizika na kiyama kitasimama na watu watakuja fufuliwa, hisabu ianze, wema walipwe, wabaya walipwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Hakim an-Naisaburi na al-Baihaqi kutoka kwa Ibn Abbas, na hadithi imo ndani ya Sahihul Jami' kwa namba 1077, anasema alayhi salatu wassalam, ightanim khamsan qabla khams, faidika na matano kabla ya matano. Hayataka qabla mautik, faidika na uhai wako kabla ya kifo chako. Faidika na uhai kabla ya kifo. Hakikisha huu uhai unafanya amal, kwa sababu kifo kinakuja kukata amal. Wasihataka qabla saqamik, faidika na afya yako kabla kuumwa kwako, kabla haijaja siku ya mwisho, kabla hujafa. Una afya leo, kabla haijaondoka afya pia unaweza ukawa bado uhai, lakini afya ishapotea. Ile siyam ya Daud huwezi tena, Ile siamu ya Jumatatu na Alhamis huwezi, qiyamu lail huwezi tena. Ibada zinampita mtu kwa sababu afya ishapotea. Kuna watu wanajuta sasa hivi afya ishawapotea, wanatamani wafanye baadhi ya amali, siamu za sunna, ibada mbalimbali, lakini fursa imepita. Kwa hiyo faidika, tumia afya yako kabla hujaumwa. Wa faraghaka kabla shughlik, faidika na faragha yako kabla hujashughulika. Sasa hivi unao muda leo almaghrib, itumie vizuri, njoo katika dars, sikiliza, kafaidishe, katendee kazi, afikishe kwa umma, kwa sababu hujui itakuja siku pengine itakushughulisha, utakosa faragha hiyo, na pengine liwe jambo dogo tu, silo hasa la kukunyima we faragha ya kheri, ya kuitumia kwenye kheri. Sasa Allah azza wa jalla asoitumia faragha yake katika mambo ya kheri na kuchuma akhira yake, anaweza akamnyima hiyo neema ya faragha, akakupa shughuli ikakushughulisha. Kwa hiyo faidika na faragha kabla haijaja shughuli. Wa shababaka kabla haramik, faidika na ujana wako kabla ya uzee. Ujana ni sehemu ya kuchuma amal, ujana ni fursa ya kuchuma kivuli katika arshi ya Allah, siku ambayo jua litakuwa liko karibu na vichwa vya watu, tofauti yake ni meli moja tu. Rawi anasema inaweze qadra mil, na wengine wafasiri wanasema mili inawezekana imekusudiwa almirwad, kijiti cha kupakia uwanja machoni. Kijiti kile si kina urefu wa kidole kimoja tu, inchi 3. Sasa baina ya jua na kichwa ikiwa ndio imekusudiwa mil, neno lilokuja kwenye hadithi ikiwa ni huo urefu wa ujiti wa kupakia wanja, hebu niambie hali itakuwaje? Shughuli itakuwa kubwa kiasi gani? Baina yako wewe na jua urefu wa masafa inchi 3 tu. Hapo mwanadamu kwa sababu kafaidika na ujana wake, kautumia vizuri kabla hajazeeka, hajasubiri umri wa makombo tena mpe Allah, kajiwahi ujanani, kafanya ibada, akainukia kwenye kheri. Washabun nashaa fi ibadatillah, kijana alioinukia katika ibada atokea ujanani mwake, huyu atapewa kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama, ambapo wengine wanaungua. Faidika na ujana wako kabla ya uzee, kwa sababu ni fursa. Huoni kwamba katika masuala manne siku ya Kiyama, pamoja na kwamba kuna suala la umri katika hayo manne, lakini suala la umri kiujumla lipo na liko suala la ujana hasatan. Pamoja na kwamba ujana ni sehemu ya umri, lakini kuna suala lake maalum Allah akaliweka, an umrihi fima afnah wa an shababihi fima ablah. Atamuuliza umri wake kaumaliza vipi na ujana wake kauchakaza vipi, katika jambo gani umechakaa na kumalizika ujana wake. Ujana ni kitu muhimu, kwa faidika na ujana wako kabla ya uzee. Wa ghinaka kabla faqrik, faidika na uwezo wako wa kimali kabla hujafukarika. Toa sadaqat, fanya kheri. Ukiitegea tegea uizalishe sana hiyo mpaka uwe tajiri kama fulani na fulani, huenda ikafilisika ikawa dunia hujachuma na akhera hujawahi kufanya lolote, hujapata hata kujenga nyumba ya Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana lillahi baitan walau kamafhasi qatah bana Allahu lahu qasran baitan fil janna, yule atakayemjengea Allah nyumba hata ikiwa ndogo kama banda la pugi. Pugi ni ndege mashuhuri, banda lake dogo tu, msikiti upatao ukubwa wa banda la pugi, basi Allah azza wa jalla atamjengea mtu huyo nyumba peponi kubwa pana kabisa. Sasa banda la ndege anaingia hata mtu mmoja kusali, lakini inaashiriwa kwamba hata msikiti mdogo utapata ujira. Sasa mambo si hayo, kuna madaris, kuna walimu kuwapa changamoto walimu wa dini ili waendelee kusomesha watoto wetu, waitoe taaluma katika umma. Yule kapata masomo ya kwenda kusoma masomo ya dini ukamsaidia, huku ukafungua mlango wa kheri fulani, ukatengeneza sadaqatun jaria. Na kama kuna sadaka bora kutengeneza ni kumtayarisha mwanachuoni, mwanao binafsi, mtoto wa mwenzio ukamwezesha kimali akasoma, akaja akafaidisha, akaeneza iman, akatengeneza taaluma, visima watu wanahitaji, wajane wamejaa, alimradi milango ya kheri iko mingi. Kwa nini utoi mali yako wakati unayo kabla hujafukarika? Matano hayo, faidika kabla ya kutokea matano: uhai kabla mauti, afya kabla maradhi, faragha kabla shughuli, ujana kabla ya uzee, uwezo kabla ya ufukara. Uhai kabla ya umauti, afya kabla maradhi, faragha kabla ya shughuli, ujana kabla ya uzee, na uwezo kabla ya kufukarika. Fursa hizo mwanadamu kapewa azitumie, kiyama kinakuja zake. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahisabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum, na zipimeni amali zenu kabla hamjapimiwa. Wahini nyie kwanza.
Watajahazu lilardi ala Allah, na jitayarisheni kupelekwa mmoja mmoja kwa Allah. Jitayarishe, utapelekwa peke yako, tena hakuna baina yako na baina Allah turjuman, mfasiri wakati na kati. Hakuna kiunganishi atapeleka maneno yako kwa muumba na muumba alete kwako, ni wewe na Allah. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo. Jiandaeni, Sayyidina Umar anasema juu ya siku hiyo maalumu, peke yako utapelekwa kwa huyo aliyeumba mbingu na ardhi na kila kitu. Allah amesema katika Suratul Haqa aya 18, yaumaidhin tu'radun, siku hiyo mtapelekwa kwa Allah, la takhfa minkum khafia, hakuna kitu kitachofichika kutoka kwenu, huwezi kumficha Allah lolote. Jamani, tunajua kwamba hiyo siku inakuja, mmoja mmoja atapelekwa mbele ya Allah, mmoja mmoja, na atahisabiwa na ataulizwa. La ilaha illa Allah. Tungemjua Allah tungelizana hivi sasa hivi kwa kusikia hiyo habari, tungejua uweza wake, nguvu zake, ufalme wake. Allahu akbar. Starehe alizozimiliki akikunyima utakuwa umehasirika kiasi gani? Adhabu anazozimiliki akikupa utakuwa umehasirika kiasi gani? Mwanadamu ingekuwa analia tu, asingeupoteza muda. Usiku engelia, mchana angelia, angemlilia Allah, angeleta toba, angekuwekwa kwenye amali. Sayyidina Umar sasa, jiandaeni. Watu leo duniani, hata mahujaji wanaoenda hija na magurupu yanayowapeleka, si kuna udhibiti wa kilo zile kabla kurejea huku, utawaona viongozi wanapita kule katika vyumba, e bwana, tudhibiti kilo za kila mmoja, hajavusha kilo huyu, tutaenda lipishwa pesa nyingi pale airport. Kwa nini wanapima mizigo kabla hawajapimiwa huku? Na wanajiandaa hivyo. Hata wanafunzi huko katika ma university mambo yao ndio hivyo hivyo, wanajua bwana tiketi ya ndege inavyotakiwa ulipe, basi wana mizani zao huko ndani ya vyumba huko, ndani ya majengo yao ma university wamekaa pale, unakuta wanapima, ndo safari kesho hiyo, wanapima mzigo kabisa, usije ukazidi kule airport. Na tena ikibidi anapunguza baadhi ya kilo, kama mwisho 40 anahesabu 37, ili kama mizani imecheza hii kule sije ikavuka 41. Kilo ya kuilipia we kwa dola leo unaenda kuwa makini isije ikazidi. Vipi we amal ambazo zitaenda kupimwa uzito, mema huku maovu huku, maovu yakizidi uzito wa mema, Allah azza wa jalla kishataja kwenye Suratul Qari'a. Kwani Al-Qari'a inawazungumza Waislamu ati wenye mema na mabaya. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye mema yake atazidi uzito wa maovu, fahuwa fi ishati radhiya, huyo atakuwa yuko katika maisha yenye kuridhiwa, mashamba, ufalme, neema, starehe. Allah tujalie tuwe katika hao. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake imekuwa nyepesi, fa ummuhu hawiya, huyo mama yake itakuwa ni moto wa jahannam. Wengine wamefasiri fa ummuhu hawiyatun, manake fa ummu ra'sihi hawiyatun fi nar, mama wa kichwa, yani utosi. Hawia utakuwa unaporomoka motoni, yani atatupwa motoni kiutosi utosi, kama vile anavyopiga mtu kachu kwenye bahari, ndivyo atavotiwa katika jahannam mwanadamu. Kwa hiyo miguu juu, kichwa chini, anaachiwa hivi ndani ya moto. Uzito wa maovu umezidi uzito wa mema yake. Wama adraka ma hiya narun hamia. Nini kitachokujulisha hiyo hawiya ni kitu gani? Ni moto unaowaka vikali. Kwa hiyo Sayyidina Umar asajipimeni kabisa, jihisabuni mapema. Mu'min mwenye aliyekuwa makini anajihesabu leo, ndugu zangu, anajihesabu kabisa leo. Sasa bila kukaa kwenye vikao vya dawa, bila kusoma tafsiri ya Qur'an, bila kukaa mu'min akapata fursa akatafakari baina yake na muumba wake, akajihesabu, akaangalia alikotoka na mbele, hajajua kabakisha dakika wala sekunde, akaona nijiandae nilete toba usiku huu huu, nirejee kwa Allah, nikae na waja wa iman, nisikilize akhira ili moyo wangu niutayarishe. Kama hajakuwa makini hivyo, mwanadamu ndo anapoteza uhai, anafika kwa Allah hajajitayarisha. Sasa wako watu walikuwa makini kabla ya kufa kwao, wakatamka maneno mazuri wakati huo wanaondoka duniani, kwa sababu walijiandaa. Kalimatuna ala firashi lmaut, maneno yaliyotamkwa ya waja wa kheri wakiwa wako katika firashu lmaut, tandiko la mauti. Maana yake wanaondoka duniani wamejitayarisha. Hebu tuwasikilizeni na sisi tujipambe na amali njema, ili tukiondoka tujiamini kama walivyokuwa hawa. Isije kwa mtu anaondoka hofu imejaa, sheitani anamjaza hofu kwa sababu nyuma akaharibu, Anampa dhana mbaya. Na katika amali mbovu ya kufa nayo, Allah ni hifadhi mimi na nyie, amali ya suu dhanni billah, kumdhania dhana njema mbaya, kumdhania dhana mbaya Allah azza wa jalla. Sheitani anakuwa ana nguvu ya kumpa mtu dhana mbaya kwa kumtia mawazo ya kumrejesha nyuma, umefanya hili wewe, umefanya hili wewe, umefanya hili wewe, umefanya hili, na pengine mpaka hapo anaumwa, akashadhulumu, akashafanya haya. Na kuna hatari maasi yakifika kiwango fulani mwanadamu cha maasi, Allah akipiga muhuri ndani ya moyo anakuwa hafanyi tena toba wala harejei tena nyuma. Kuna kiwango hicho Allah akishamwandikia mwanadamu asirejee tena nyuma, harejei, anakuwa hana nguvu hata akitaka kurejea, Allah kashamnyima kwa sababu kashamuona si mstahiki, na yeye ndo anajua yupi wa kumpa toba, taufiki ya toba, Allah tujalie tuwe katika hao, na yupi wa kumnyima, Allah situjalie kuwa katika hao. Suu dhanni billah ni amali mbaya sana ya kufa nayo mtu, dhana mbaya juu ya Allah. Na katika amali njema ya kufa nayo mtu ni dhana njema juu ya Allah azza wa jalla. Waja walifanya mazuri wakafa na dhana njema, na wengine walitamka maneno ya kuonyesha kwamba ni siku nzito sana, ni siku moja kubwa sana. Na wengine walionyesha majuto yao wakati wa kufa, wanajuta ama wanaonyesha uzito wa ile siku. Abdul Malik ibn Marwan ambaye alikuwa ni kiongozi huyu, wakati wa maradhi yake alipokufa, naye ndo khalifa, katawala nchi kadhaa, khalifa wa Waislamu, akaambiwa kaifa tajiduka ya amira almu'minin, unajihisi vipi ewe amira almu'minin? Kiongozi huyo, unajihisi vipi ewe kiongozi wa waumini? Akasema ajiduni kama qala Allahu ta'ala, najihisi kama alivyosema Allah, walaqad ji'tumuna furada, wallahi mmetujia mmoja mmoja, na hapa kabisa mmetujia mmoja mmoja, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya awali. Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, na mmeviacha tulivyokumilikisheni nyuma ya migongo yenu. Tumekupeni mengi duniani, majumba, mali na kila kitu, mmeviacha nyuma ni migongo yenu. Wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, leo hatuoni wale watetezi wenu, hatuwaoni pamoja na nyinyi watetezi wenu ambao mlidai kwamba hao ni washirika wenu ambao mnapaswa kuabudu pamoja na Allah mlivyojidai nyinyi. Watambua washirikina wako wapi wale mliokuwa mkiwaabudu pamoja na Allah mkidai eti hao ni washirika wa Allah wanaostahiki kushirikishwa naye kwenye ibada? Wako wapi? Laqad taqatta'a bainakum, mahusiano yamekatika baina yenu. Wadalla ankum ma kuntum tazumun, na yamekupoteeni yale mlodai, mloyadai yote mkasema yatakuwa yamepotea leo. Wale mlowadai watakuteteeni leo hawapo. Suratul An'am aya 94. Anatamka hayo kisha ndo anafariki Abdul Malik ibn Marwan, ndo khalifa huyo miaka kadhaa. Leo Allah azza wa jalla anamuondoa. Anasema najikuta kama alivyosema Allah, mmetujia mmoja mmoja mmoja. Hakuondoka hata na jeshi wake mmoja, hakuondoka hata na bodyguard, hakufa pamoja na mkewe akazikwa naye peke yake. Ndugu zangu, si ulizaliwa umekuja wewe? Hujaja na ndugu zako 8, 9, 10 hata pamoja, hujaja na marafiki. Ulipozaliwa humjui mkewe, hukujua marafiki, basi hivyo hivyo utaondoka peke yako mmoja mmoja. Tusidanganyike na hivi vitu ndugu zangu, vyote tutaviacha. Sasa mfalme anaondoka, khalifa huyo anasema najiona kama alivyosema Allah, mmetujia mmoja mmoja kama tulivyokuumbeni mara ya awali, na mumeviacha tulivyokumilikisheni nyuma ya migongo yenu. Kamilikishwa mangapi huyo Abdul Malik ibn Marwan? Huo ukhalifa tu, uongozi jambo dogo, kamiliki vingapi? Lakini anasema najiona kama alivyosema Allah, na kweli kaacha nyuma. Hakuna anayeondoka na nyumba, hakuna anayeondoka na gari, hakuna anayeondoka na mali. Kamilikishwa duniani, kaviacha hapa, ataviacha hivyo. Muadh ibn Jabal wakati mauti anamjia anasema, Allahumma inni kuntu akhafuka wa ana alyawma arjuk, ewe Mola wangu mimi nilikuwa nakuogopa sana na leo nakutumainia, leo nakutarajia wewe tu. Allahumma innaka ta'lamu anni lam akun uhibbu ad-dunya wa tula al-baqa'i fiha, Lijari al-anhar, ewe Mola wangu, hakika wewe unajua kwamba mimi sikuwa nikiipenda dunia na kupenda kuendelea kuishi na kubaki duniani kwa malengo ya kupitisha mito, labda nichimbe mchirizi mto upite karibu na nyumba yangu, nione kwamba na mimi niko kwenye nyumba chini yake inapita mito ya kidunia. Sikuwa nikipenda hilo, maana watu walikuwa wakifanya hivyo, wanaipitisha mito chini ya vijumba vyao pale, mito inapita, anaona kashafika mwenyewe. Sikuwa nikipenda kuishi duniani kwa lengo hilo, wala li gharsil ashjar, wala sikupenda kuishi duniani kwa kupanda miti niwe na mabustani na mashamba ya kuvutia. Walakin lidhamai lhawajir, lakini kama nilipenda kuishi na kuendelea kubaki ni kwa ajili ya kiu za michana yenye joto kali nikiwa ndani ya siamu. Hilo ndo lilonifanya niendelee nipende kuishi kwa ajili ya mihanga na utiifu na ibada, ile michana yenye joto kali katika maeneo ya bara la Arabu kwa waliokuwa wakiishi wao hawa, vuke lile joto kali, kiu ndani ya michana ile ambayo jua linawaka, joto kali, vuke bara la Arabu. Napenda niishi kwa sababu ya kiu hizi tu nikiwa ndani ya siamu. Wa mukabadati saat, unajua kama nilipenda kuishi, kama kuna jambo lilinipa hamu ya kuendelea kuishi ni kwamba mimi napenda niishi kwa ajili ya kupambana na masaa ya usiku, masaa ya usiku kwa ajili ya ibada. Wa muzahamati lulamai birrukabi inda hilaqi dhikr, na kama kuna jambo ambalo mimi lilikuwa likinifurahisha kubaki duniani, basi kuzongana na maulama magoti yao katika vikao vya dhikr, anatajwa Allah, Qur'an inasomeshwa, yani magoti yake yachuane na magoti ya maulama kwa ajili ya vikao kama hivi. Haya ndio yaliokuwa yakinifurahisha mie, kama ninapenda kuishi ni kwa haya, sio nipende kuishi kwa sababu ya dunia. Mola wangu najua wewe. Anayasema hayo huku anataka kukata roho Muadh ibn Jabal, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mola wangu, mimi nilikuwa ninakuogopa sana, leo nakutarajia, kwa sababu katika amali muhimu ya kufa nayo mtu ni matumaini na kumtarajia Allah na kuweka dhana njema kwamba atanisamehe na atanipokea vizuri. Mwanadamu anapenda umdhanie dhana njema, uweke matumaini juu yake. Maana ukiweka matumaini, maana umemuona kwamba ana sifa ya kwamba atatimiza haja yako na atakuondolea shida yako. Ukamwekea dhana njema, nikienda kwake nitarudi vizuri, langu litafanikiwa. Sasa Allah ana sifa nzuri kiasi gani, inakuwaje tumdhanie vibaya? Ewe Mola wangu, mimi nilikuwa nakuogopa, leo ninakutarajia. Baadhi ya wanavyuoni wanasema inapendeza mwanadamu aishi kwa hofu na afe kwa matumaini. Aishi kwa hofu ili amuogope Mola wake amtii, lakini muda sasa umeisha wa utiifu na ibada, ndo anaondoka, aondoke na matarajio, amtumainie Mola wake. Allahu akbar. Na sisi tupende kuishi duniani kwa amal, sio kwa amwal, sio kwa ajili ya mali. Bilal wakati mauti anamjia, anamwambia mkewe, mkewe anasema wa huzna, mke mtu anasema huzuni iliyoje. Sisi leo tunajua huzuni alionayo mke ya kufiliwa na mume inakuwaje, maumivu kiasi gani anayapata mke ya kufiliwa na mumewe. Maumbile tunajua Allah akajalia mawaddatan wa rahma. Kama pana rahma ya anapoumwa tu mumewe, rahma kubwa vipi anaondoka duniani? Kama kuna walosibiwa sana msiba wa kufa mtu, basi mmoja ni mke. Anasema hayo maneno mke wa Bilal, wa huzna, huzuni iliyoje. Bilal anasema bal wa tarabah, bali wa tarabah, furaha iliyoje. Na neno tarabah limetengenezwa na neno tarab, na tarab ni furaha ya nafsi, kama kwamba ile nafsi ndani ya moyo inacheza cheza kwa furaha. Ndio Waswahili wakachukua neno tarabu, likatumika vibaya huko na katika mazingira ya kumwasi Allah azza wa jalla. Tarabu ni neno la Kiarabu tarab, na tarab ni furaha ya nafsi. Na Bilal ndo akasema wa tarabah, maanake furaha iliyoje. Ghadan nalqa alahibba, kesho tunakutana na vipenzi wetu. Muhammadan wa sahba wa hizba, Muhammad na kundi lake. Unadhani Bilali alimpenda mke kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Imani hiyo ndugu zangu, imani ikiwiva utampenda Allah na mtume wake kuliko chochote, kuliko mke, kuliko mtoto, kuliko kila kitu. Allah turuzuku imani hiyo.
Ya kumpenda Allah awe ndio mpenzi wetu wa mwanzo kuliko kila kitu, na kumpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko viumbe wote. Anaondoka duniani katika hali hiyo. Hebu fikiria huyu mtu mihanga yake, shida yake kwa ajili ya dini. Leo shida yote ishamalizika, anaondoka na furaha kwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake anatumainia anakwenda kuzuri kwa anakoenda. Harun Rashid naye alikuwa ni kiongozi, kiongozi katawala, khalifa. Basi inaelezwa wakati anataka kufa amezichagua sanda zake mwenyewe kwa mkono wake, na akawa anaziangalia zile sanda huku akisema, ma aghna anni malia halaka anni sultania, haijanisaidia kitu mali yangu, ufalme wangu ushanipotea, ule utawala aliokuwa nao sasa ushapotea. Manake ndo anaondoka, anaacha utawala hivyo, huyo anakwenda zake akhera. Mali yangu haijanisaidia kitu. Labda kama kulikuwa kuna fursa ya mwisho ya kuchagua kupitia mali yake, ndio hiyo sanda kaichagua kwa mali yake, ndo anakwenda zake hivyo. Ma aghna anni malia halaka anni sultania, anaondoka zake huyo, anakwenda akhera. Kwa watu waliondoka hivyo, na kila mmoja ataondoka katika dunia hii. Kwa hiyo fursa hii ni fursa ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujipendekeza kwa muumba wetu jalla jalaluhu, kwa sababu kama fursa hii mwanadamu ataipoteza, hakuna kitu tena kitachoweza kumsaidia. Maisha tulionayo mafupi sana, ndugu zangu na wazee wangu, na akhira inakuja zake, na hii ni rihlatun ila dari al-akhira, safari ya kuelekea nyumba ya akhira. Tunaianza kidogo kidogo, na safari inakwenda mbali, hiyo mbali sana. Kusikiliza haya kutasababisha tujiandae na hiyo safari. Mtu anasafiri safari kwa moyo wake kabla kusafiri kwa mwili wake. Anasafirisha fikra, kule ninakoenda kuna baridi, anachukua jacket. Kule ninakoenda nitakaa siku 5, kwa hiyo kiwango kadhaa kitanitosha cha pesa. Kule ninakoenda kutakuwa na hili na hili, nitahitaji mwenzangu. Kwa maana hiyo anafanya matayarisho, kwa sababu kashaisafirisha akili na moyo, akajua changamoto za safari, akajipanga nayo. Na sisi tunapaswa kusafirisha akili zetu kwa vikao kama hivi, ili tufike akhira kwa nyoyo kabla hajafika kwa miili yetu, tukaione akhira. Pana nini janna? Pana nini jahannam? Kuna nini huko mbele? Pana nini wakati wa kufa? Pana nini katika maisha ya barzakh? Nini sirat? Nini mizan? Nini hisab? Safari refu sana hiyo. Alama za kiyama ndogo, za kati na kubwa, mengi na mengi tutakuja yasoma mpaka kuteremka kwa Isa ibn Maryam, swala la Mahdi, matokeo yatayotokezea kabla kiyama, Waislamu kupambana na wasiokuwa Waislamu, teknolojia itakapofeli hakuna tena bunduki, missiles na mabomu haya, vita vitarejea juu ya farasi, watu wakiwa na mishale yao na mapanga yao, dunia inarejea kama ilikoanza. Mambo haya yote haya ni mambo ambayo inampasa mwanadamu ajue kwamba kiyama kinakuja zake, na ajitayarishe na afike kwa Allah akiwa salama. Ni darsa moja muhimu sana ndugu zangu wa Kiislamu, kuja na kuwahamasisha wenzetu waje wafaidike kupata haya, na sisi tuyachukue tukayafikisha kwa wengine, na Allah tuwezeshe insha Allah iwe ni darsa yenye manufaa kwetu, iwe ni hujjatan lana la alaina, ni hoja ya kutusaidia ikatunufaisha, ikahamasisha, ikatuamsha, na isiwe hoja dhidi yetu kwamba si mlisikiliza nyie hili na lile, imekuwaje tena umekula riba, imekuwaje tena umedhulumu, imekuwaje umetapeli, imekuwaje umetupa jamaa zako na ndugu zako hukuwatendea wema wala ihsan. Ndugu zangu wa Kiislamu, kila mmoja ajue majukumu yake na haki zilizomzunguka za muumba wake, za dada na ndugu na mama na mke na watoto na majirani na familia na walimwengu wote wana haki gani, ili tuzitimize haki tufike kwa Allah tukiwa salama. Wasalli lahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.